Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya Sheria ya Maadili ya Viongozi wa Umma ya mwaka 1995, ambayo yanamtaka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma.
Kuchochea ufanisi, mabadiliko ya viongozi Tanzania Bara. Mabadiliko na uteuzi wa viongozi mbalimbali ni sehemu muhimu ya utawala wa serikali, hasa inapolenga kuboresha utendaji na uwajibikaji. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Disemba 8 mwaka huu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alifanya uteuzi na mabadiliko ya viongozi mbalimbali, hatua ambayo inaakisi dhamira ya kuimarisha utendaji wa taasisi mbalimbali za umma. Katika uteuzi huo, viongozi wapya wamepewa nafasi muhimu, huku wengine wakibadilishwa kutoka nafasi zao za awali na mabadiliko ya majukumu ya sekta ya habari kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwenda Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Wakati mwingine ya mabadiliko huja kwa kutokea changamoto nyingi za kiutendaji na uwajibikaji. Ili kutatua changamoto hizo, basi ni kuzitafutia njia ya ufumbuzi wa kuzisawazisha ili mambo yaweze kuwa sawa. Pia huja kama msukumo wa hisia kwa serikali juu ya upatikanaji wa huduma kwa wananchi na utendaji wa viongozi. Je, mabadiliko haya yataenda kuleta tija katika nchi?
Hakuna uteuzi mpya isipokuwa kwa upande wa mabalozi labda, lakini wengi mmebadilishwa tu nafasi zenu, na shughuli hii ya ubadilishaji ni kwa nia tu ya kuongeza ufanisi ndani ya serikali.
Wananchi wanahitaji huduma zilizo bora na upatikanaji wake uwe wa haraka na kuona uwajibikaji wa viongozi katika nafasi zao husika. Wananchi huvunjika moyo na kupoteza imani kwa viongozi ambao wasiotekeleza majukumu yao. Kupitia maoni ya Asam Media Group, mabadiliko haya ni hatua inayofaa ikiwa yanaendana na malengo ya uboreshaji utoaji wa huduma kwa wananchi. Uteuzi wa viongozi wenye weledi, uzoefu na maadili unapaswa kutazamwa kama ni njia ya kushughulikia changamoto za utendaji katika taasisi mbalimbali, hasa zile zinazohusiana na huduma za kijamii. Uwajibikaji wa viongozi ni muhimu katika uteuzi huu uambatane na mipango ya ufuatiliaji utendaji wa viongozi walioteuliwa. Serikali inapaswa kuweka vigezo vya wazi vya upimaji mafanikio yao kuhakikisha kuwa wanatimiza matarajio ya wananchi. Ikiwa viongozi hawa hawataonyesha ufanisi, serikali itawajibika kwa mabadiliko zaidi ili kulinda maslahi ya taifa. Ingawa uteuzi mpya unaweza kuleta mawazo mapya, pia huambatana na changamoto za kubadilisha mifumo ya kazi, hususan ikiwa viongozi wapya watapata usaidizi wa kutosha au hawana muda wa kutosha kuzoea mazingira yao mapya. Uteuzi na mabadiliko haya yanapaswa kuzingatiwa kama sehemu ya mkakati wa muda mrefu wa serikali ya Tanzania wa kuimarisha utendaji. Ni muhimu viongozi walioteuliwa waonyeshe ufanisi wao kwa kazi zao. Pia juhudi za serikali zionekane kuwa zinatilia mkazo matokeo bora kwa wananchi badala ya kufuata mabadiliko ya kisiasa pekee.
Nataka mkafanye kazi vizuri. Mwaka huu ndio wa kuonesha kwamba serikali ipo na tunafanya kazi. Mkashirikiane na mtakao wakuta, mfanye kazi vizuri, sio mlowapa tu, hata wengine mlioko hapa mmeanza kurelax huko. Nendeni mkafanye kazi, lindeni majimbo, lakini nendeni mkafanye kazi pia.